Ni Ijumaa ya Machi 9 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa onyo kwa watu wanaotaka kuandamana kwamba watakaofanya hivyo hawataachwa. Rais Magufuli ameyasema hayo leo Machi 9 mwaka 2018 wakati alipokuwa akifungua tawi la benki ya CRDB katika wilaya ya Chato, huku akimwagia sifa benki hiyo kwa mafanikio walioyapata. Amesema watakaojaribu kufanya maandamano watamjua yeye ni nani, na kama wametumwa yatakayowakuta wataenda kuwasimulia waliowatuma. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli imekuja huku kukiwa na taarifa za baadhi ya watu kuhamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufanya maandamano Aprili 26 mwaka huu. Tukielekea jijini Dar es Salaam, tunaarifiwa kuwa Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam imemwamuru mwanasheria mkuu wa serikali AG kuwasilisha majibu yake dhidi ya mashauri mawili ya kikatiba yaliyofunguliwa na Umoja wa Wanaharakati wa Kudai Demokrasia Tanzania, wakipinga namna demokrasia ya vyama vingi, uhuru wa kujieleza inavyokiukwa nchini. Amri hiyo imetolewa leo Ijumaa ya Machi 9 mwaka 2018 na Jaji Kiongozi Ferdinand Wambari wakati wa mashauri hayo yalipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Jaji Wambari amesema kuwa AG anatakiwa kuwasilisha majibu yake Machi 21 mwaka huu katika mahakama hiyo. Na katika habari za kimataifa tunaelezwa kuwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekutana na mpinzani wake mkuu wa kisiasa na kiongozi wa muungano wa National Super Alliance NASA Raila Odinga katika jengo la Harambee jijini Nairobi. Hii ni mara ya kwanza kwa wawili hao kukutana tangu walipotofautiana kuhusu uchaguzi mkuu uliokuwa na upinzani mkali wa Agosti 8 mwaka 2017 na wa marudio Oktoba 26 ambapo Odinga alisusia. Wawili hao wamekubaliana kuundwa kwa mpango wa pamoja wa kuangazia utekelezaji wa malengo ya pamoja ya viongozi hao wawili ambao utazinduliwa rasmi siku za karibuni.
Solutions that will bind our people together, that will unify our country, and that will give us a life cycle that is beyond the 5 years that we have established for ourselves. Elections come and go, but Kenya remains.
Our diversity appears destined to be a curse to ourselves today and to our children tomorrow. In the past, we have given a lot of attention to institutional reforms in the hope that this could lift us to the next level of nationhood.
Kikao cha viongozi hao kimefanyika siku ambayo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson anatarajiwa kuwasili Nairobi akiwa katika ziara yake katika nchi za Afrika. Na katika habari za michezo na burudani tunaelezwa kuwa miaka 14 baada ya kutoka gerezani kwa msamaha wa rais, msanii wa muziki wa dance Johnson Nguza Papi Kocha amesema hana kinyongo baada ya mzazi mwenzake kuanza mahusiano mapya wakati yeye akiwa gerezani. Akizungumza leo wakati wa mahojiano wa kituo cha Clouds FM, Papi Kocha amesema baada ya kutoka jela amekuta mzazi mwenzake akiwa na ndoa nyingine, ila yeye hawezi kumlaumu. Amesema amekuwa akikutana na mzazi mwenzake huyo ila hawezi kumlaumu kwa kuchukua maamuzi hayo ya kuolewa kwa sababu kifungo chake kilikuwa cha kutisha. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti na magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.